Tukipokea ndani ya Kristo. Ndio maana Petro alipohubiri kwa Kornelio kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 43 anasema kwamba awape msamaha wa dhambi. Kwa hiyo msamaha wa dhambi ni kitu tulichopokea ndani ya Kristo. Msamaha wa dhambi ni kitu ambacho tumepokea ndani ya Kristo. Na jana tuliona kwamba msamaha wa dhambi ni wa milele. Kwa nini? Kwa sababu dhambi kusamehewa zilikuwa zinategemeana na ubora wa sadaka iliyotolewa. Kwenye Agano la Kale, sadaka za wanyama zilitosha kufunika dhambi za wale watakatifu wa Agano la Kale kwa muda wa mwaka mmoja. Kwa hiyo walikuwa wakitoa, wanasubiria mwaka uishe. Lakini sadaka ya Kristo ni bora. Kwa hiyo imetuosha, imetuondolea dhambi zetu milele. Na actually tunaposema kwamba ni Wakristo, maana ya kwanza kabisa ni ya kwamba dhambi zetu zimeondolewa milele. Ndio maana mwamini au Mkristo ambaye haamini ya kwamba dhambi zake zimeondolewa milele, huyu sio mwamini. Kwa kuwa ile kusema kwamba ni Mkristo au yeye kusema kwamba yeye ni mwamini, ina maana kwamba anaamini ya kwamba Kristo ameondoa dhambi zake milele kwa kufa na kufufuka kwake. Na huu ndio utofauti kati ya mwamini na mtu asiyemwamini. Asiyemwamini, yani mtu ambaye sio Mkristo, dhambi zake zinamkalia, ila Mkristo dhambi yake imeondolewa milele. Na dhambi kuondolewa milele ni matokeo ya kile ambacho Kristo amekifanya kwa kufa na kufufuka kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa basi, kwa kuwa jana tuliona hilo, kuna kitu nataka tujifunze hapa. Actually tunaongezea kwenye kile ambacho tulikuwa tumejifunza siku ya jana. Tukipokea ndani ya Kristo. Ndio maana Petro alipohubiri kwa Kornelio kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 43 anasema kwamba awape msamaha wa dhambi. Kwa hiyo msamaha wa dhambi ni kitu tulichopokea ndani ya Kristo.